Snakes are one of the animals which are highly feared by humans.
If they see a snake, the first instinct is to maybe kill it.
Huwezi ukaanza mambo ya nyoka na hujui kushika nyoka.
Namwambiaga hii ni kazi kama ile ingine yenye unaweza uza, pengine unauza madhara, unaweza kuwa na duka hivi.
Many people around the world shiver at the mere mention of snakes. However, some might not have a problem if the serpent is behind a thick glass. It is estimated that a third of the human population suffer from ophidiophobia, which, as you might have guessed, is the fear of snakes.
Uruke, ukiruka, ukiangalia utakuta amejikunja hivi, yuko tayari. Na akisema aruke, anashakupata.
But for 66-year-old Samuel Mwangi, it's his main source of income. He has been handling snakes for 48 years now.
Ingine iliumia kwa hii kazi.
Samuel got the skills from naturalist Julius Sylvester while working as a crew member on the set of American TV series Born Free.
Watu wengi walitoroka. Nilibaki tukiwa watu wawili peke yetu. Hao wengine walihama. Wengine wanasema ni devil worshiper, sijui nini, sijui nini, lakini hapana. Hii ni kazi kama ile kazi ingine.
It wasn't until filming ended that he set up a snake farm in Naivasha, but fortune did not smile on him. Unknown assailants raided his farm and made away with all snakes, including a crocodile he was keeping.
Mimi nilienda mpaka Mombasa. Nikazunguka, nikaenda Watamu, nikatoka Watamu, nikarudi nikapigiwa simu ako Kakamega Forest. Si tulienda kutoka hapa mpaka Kakamega na huko ndio tulimshika. Lakini hakukuwa na ile nyoka. Nyoka already ameuza.
The father of 12 has, however, reconstructed the park. He hopes to pass down the business to his children who help in the daily running of affairs.
Saa zile ameitwa, saa mimi ndio naendaga. Juu saa hii mzee amekuwa mzee sana, hawezi kuwa haraka haraka.
At his hometown, Samuel is a snake hunter. Locals here seek his services to catch snakes in their farms. He fetches 10 to 20,000 shillings per catch.
Mimi nataka nikiitwa nikute hiyo kitu iko. Kwa maana sasa saa hilo wewe umeitana, lazima iwe na mtu ile anaichunga. Kwa maana nyoka usipotingiza mkono haiwezi enda.
Sinalingana na size ya nyoka.
So tuna agree after umeshashika.
Ukikataa mimi naiwacha huko. Ukikataa kunilipa na kuachia huko.
Data on the Kenya Wildlife Service website shows that the country is home to at least 140 species of snakes. 29 of these are venomous. It wasn't until the run-up to the 2022 general election that most Kenyans thought or even began talking about snake farming. All thanks to Professor George Wajackoyah's manifesto.
We will rear snakes. If we did snake farming, each venomous snake farmer will earn an average of $6,000 or 600,000 per vial antivenom. Kadogo tu hivi unanyonga nyoka kidogo, kanatoka chui, kanaingia kwa chupa. Ako peke yake. Ako peke yake is 600.
Though lightly stated by the professor, dealing with snakes and especially venomous ones is no kid's play. Most people risking their lives to handle snakes have no formal training.
Huwezi ukaanza mambo ya nyoka na hujui kushika nyoka.
Black mamba is capable of biting 10 people and killing them instantly. And even training somebody who can actually be able to handle a venomous snake, it takes even 5-7 years.
Because of its risky nature, snake rearing remains illegal in many countries. To keep one, you must seek a license to operate wildlife utilization enterprises. The Kenya Wildlife Service is the body that authorizes snake farming in Kenya. Among the factors they take seriously is the environment in which you're to keep the wild animals. A suitable location would be away from people to avoid human fatality.
You look at the species and how it lives in the world. If it's a species which lives on trees, you have to provide an environment whereby it can It can still have time to space where it can climb. You can provide some artificial plants and all that. You can even plant, and then the cage needs to be open enough.
Lazima uangalie nyumba vile unajenga. Unajua lazima uiweke nyoka vile inakaa msituni. Nyoka huwezi kuja tu uiweke nyumba na hujajenga nyumba mzuri. Hiyo nyoka haiwezi kusurvive.
After receiving the license, snake farming does not happen in isolation, and one has to keep tabs with the Kenya Wildlife Service on a constant basis.
Si lazima iko form utakuwa ukijaza. Nyoka yangu inaenda hivi hivi hivi, una return kwa KWS. Sasa ikiwa ina sana sana, labda utaambiwa zinakuja kuchukuliwa, zinapelekwa Snake Park Nairobi, wanaanza kupeana au tuna release.
While the venture has its returns, its initial investment digs deeper in the pocket. Besides the acquisition of physical structures, most of the serpents have an expensive taste.
All snakes are carnivorous. They feed on live animals. So you can't cut a piece of meat and then give it to a snake to eat. They normally want to eat live animal, be they insects, be they other invertebrates, be they birds, be they mammals, and frogs, lizards, and other snakes, because there are snakes which also feed on other snakes.
Kuna nyoka inakula mayai, kumeza yai. Nami nameza mayai 3, inaenda 2 weeks, 3 weeks bila kula. Kama ni cobra, unaweka vifaranga ya kuku, itaweza kula 4, 5, hiyo inaenda 1 week. Kama ni python, ile ikula sungura 2, 3, hiyo ni miezi 3. Kwa maana kusiaga aina inaenda pole pole mpaka yose kwa tumbo yake.
To harvest venom, the snake facility must also contain a research center so that everything is done professionally. While there are few such facilities in the country, Kenya does not produce snake antivenoms locally. For most religious folk, snakes are creatures that humans should not be associated with. But for Samuel, this slithery creature is the source of his and his family's livelihood. And every single day, he knows that it's what brings food to his table.
Watu wengi wanasemaga wewe ni mchawi. Mambo ya nyoka lazima uitwe ni mchawi. Lakini sio uchawi. Hii sasa tunasema ni kipawa.
Mi nachukulia tu vile watasema, juu mi najua kenye tunapata hapo.
The so perceived human enemy, the snake, could be having some economical benefits after all.
The community education has to be done, that these are animals like any other, they should be taken care of, and given the right environment, they can also contribute to the community in a way.
For K24, I'm David Kagina.